Naitwa Esther Sanita Mizaki, ni katibu wa EEMC UDSM.
Katibu wa EMC, nakuona mama ulivyochangamka. Injili ni raha, au sio?
Kabisa.
Sasa tuko wapi hapa?
Tuko Mombo kwenye mji wa Tanga, ni mji mkuu wa Mombo. Tumekuja kwa ajili ya kufanya injili, lakini sisi tunafanya injili kwa mkakati wa sisi tunawafikia, tunaifikia jamii moja kwa moja, na ndio maana utatuona tunaenda kwenye mashule mbalimbali, tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya elimu.
Kwa mpaka sasa hivi kuna tayari shule ambazo umeshatembelea. Karibu tuambie umetembelea shule zipi na mmefanya nini?
Tumetembelea shule tano, shule tatu za msingi, lakini shule mbili za sekondari, na tumefanikiwa kukutana na wanafunzi wengi sana wa kike na wa kiume kwa pamoja.
Wow.
Tumegundua changamoto zao, lakini pia tumewafundisha mengi kuhusiana na maadili, kuhusiana na elimu, lakini kuhusiana na namna ya kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi.
Maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
Yeah.
Na kwa tafsiri nyepesi au kwa tathmini, mmefika wanafunzi zaidi ya wangapi?
Ni zaidi ya 1,000.
Zaidi ya 1,000.
Yeah.
Kazi yenu ni njema sana kwa malengo.
Nina malengo.
Karibu sana.
Asante.
Ya, na karibu sana ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Aneti Thomas, ni mwalimu malengo mzima wa EEMC.
Asante sana. Ni mambo gani ambayo unawashauri wa Tanzania kwa habari ya EEMC? Unaposikia EEMC au unawashauri wanafunzi au watu wanaokusikiliza chochote kile kuhusu EEMC?
Ninacho washauri wanaotusikiliza wana EEMC ni kwamba waendelee kuhamasisha elimu. Hii kazi ya EEMC sio tu ya wale members wa EEMC, lakini ni kazi ya kila mwanajamii kuhakikisha kwamba anahamasisha elimu, lakini pia anahamasisha maadili, lakini pia anahakikisha kwamba afya za watu wanajamii zinalindwa vizuri, ikiwemo kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tutarudia, hii ni ya kwanza. TikTok hiyo ni akaunti inahitaji vitu viwili vimegonga.
Sasa mzazi ambaye ana mwanaye pale nyumbani na huyo mwanaye anasoma shuleni, unamshauri nini mzazi kama mzazi amwambieje mwanaye kwa habari ya EEMC?
Kwa nafasi ya mzazi, kwa sababu hili swala la kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na maadili na wanafunzi na watu mbalimbali sio tu la wana EEMC, ni la kila mwanajamii, lakini pia ni la wazazi, hasa wazazi, kwa sababu wazazi wanakaa sana na watoto na wanafahamu watoto wao. Kwa hiyo ni swala tuseme la watu wote, ila mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na maadili mazuri ni mzazi mwenyewe na watu wengine kama sio wana EEMC.
Asante sana. Asante.
Nafasi.